We've also been reading the newspapers, and some of the stories which are coming out are not true. One thing which I want to say is that KPA is not doing privatization. What we are doing is something called concession. There's a very big difference between privatization and concession. Privatization, it means that we are giving away the port and another private investor to run the port. But what we are doing is that some of our assets, we are leasing them out to private investors to be able to bring more business to the port, and then we create also and generate more revenue for to this country. A very good example I can give you, we're already doing concession already in this port. If you go to number 4, you see grain bulk is already, that is also concession. What we are doing here is concession. It's not privatization. If you go to number 7, you'll see also port side is working there. And that one's also not privatization, it is concession. Those are things which we can do, but we are saying since our private investor can do more and create more opportunities, and we are also getting revenue out of it, that's what we are trying to do. And it's not a privatization like what it has been reading in the newspapers that we are selling the port. There's nothing like that. This is totally different than what was happening the previous years when they were dealing with City 2. So I just want to tell, we are also working with my team here, with the directors and the management, to sit also with stakeholders and also the leaders from the coast region, so that they can also get the right information on what we are doing. Zile habari ambazo zimekuja ama ambazo tumeziona kwenye magazeti na kwenye runinga kusema kwamba bandari ya Mombasa inauzwa si ukweli. Kuna tofauti kubwa sana ya nimesema kwa lugha ya Kimombo privatization na concession, ambapo tofauti ni kwamba privatization ni kama ambaye unapatia unauza ama unapatia mtu afanye hii biashara, lakini concession ni kwamba sisi hapa ndio landlord wa hii bandari ya Mombasa. Ile tunafanya tunakodisha mtu afanye biashara na sisi tunapata pesa, na pia hakuna kazi hata moja ambayo itapotea katika wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapo. Mwanzo kuongezea ni kwamba tutakuwa na wafanyikazi wengi zaidi, na ndio maana nikatoa mfano kama wa Grain Bulk pale, tumewapatia nafasi ya kufanya biashara na sisi tunapata mapato kutoka hapo, na Grain Bulk wameandika watu zaidi ya 1000 ambao wanafanya kazi mbali na bandari ya Mombasa. Kwa hivyo itakuwa ni faida kubwa kwetu, na katika ulimwengu mzima kwa hivi sasa bandari zote wanaenda kwa upande ule wa landlord model, ambapo shirika la bandari ama mamlaka ya bandari inasimamia bandari, alafu wafanyabiashara wanakuja wanafanya biashara na sisi tunapata mapato kutoka hapo. Kwa hivyo ni tofauti kubwa sana na ile misemo ama yale matamshi na maandiko ambayo yamekuwa kwenye magazeti. Na nikasema ya kwamba tutakaa na viongozi wa pwani pamoja na MD wangu hapa na madirekta ili tuweze kuwaelezea ni jinsi gani na ni muda gani ambao tutafanya hiyo procedure ambayo tunafanya. Kwa hivyo ni mambo mazuri, si mambo mabaya kwa taifa letu la Kenya. Asanteni sana.
So asanteni sana na
Asante.
Labda ni kitu gani labda kigeni ambapo wale ambao mnawapatia, mnawakodishia wataleta ambacho hakiwezekani?
Tupatia mfano mzuri, ukienda kwa mfano kama bandari ya Dubai. Dubai ni mashirika tofauti tofauti ambayo yanasimamia ile bandari, lakini ile pesa inapatikana ni nyingi. Ukienda Morocco hivyo hivyo. Ukienda Rotterdam ambayo ni bandari kubwa dunia mzima, utapata kwamba ni kampuni tofauti tofauti ambazo zinafanya hiyo biashara, lakini serikali inapata mapato zaidi, na ndio hiyo ambayo tunataka kufanya. Asanteni sana.
kweni na jioni njema.